Bingwa wa ligi ndio mwakilishi wa nchi
Mwakilishi wa ligi ya mabingwa
Mwakilishi wa nchi kwenye Champions Club Bingwa Afrika
kwenye klabu bingwa barani Afrika, na bingwa wa FA ni mwakilishi au mshindi wa pili au mshindi wa pili, kwa sababu bingwa amekuwa Simba msimu huu,
ama mshindi wa pili, bingwa ama mshindi wa pili. Ikitokea bingwa ni bingwa.
ambaye ndio bingwa wa ligi kuu
na ambaye kwa hiyo automatically anaenda kuiwakilisha nchi ni Namungo ambaye ni mshindi wa pili, mwana fainali, ambaye ndio amekuwa Namungo obvious, huyu ambaye anaenda kushiriki kwenye kuiwakilisha nchi kwenye ligi ya mabingwa na kwenye Confederation wanakutana. Simba ukiangalia trendi yake kutokea mwaka 2017, 18, 19, 20 wamekuwa na trendi ya kuimarika kwenye kikosi.
na 20
Yaani kuanzia mwaka 2017, Simba ya mwaka 2017 ubora wake sio sawa na Simba ya mwaka 2018.
na 18
Simba ya mwaka 2018 ambayo ilicheza na Mtibwa ilikuwa na kina Hassan Dilunga ndo walisajiliwa wakati ule, Muzamiru Yasin akaingia, nakumbuka Dilunga aliingia akafunga goli.
akina Shiza Ramadhan Kichuya
Yeah.
Wakina Shiza Ramadhani Kichuya waliingia.
Mechi ilichezwa Mwanza hiyo.
Yes. Ile Simba ile ukichukua ukiweka kwenye mizani ukilinganisha na Simba ya nyuma yake ya mwaka 2017 ambayo ilitoka kushinda kwa penalty dhidi ya Yanga, sio Simba sawa na ile. Alafu rudi kwenye Simba ya mwaka 2019 ambayo ilikuja sasa kucheza na Azam wakishinda magoli 4-2.
magoli 4-2 ndio
Nayo ilikuwa ni Simba aina yake, ndio wakafanya maingizo ya baadhi ya wachezaji pale kwenye ule mchezo. Kuna wachezaji waliingia kina Sharafuddin Shiboub ambaye nakumbuka alifunga magoli mawili. Kuna baadhi ya wachezaji waliingia, lakini msimu ulivyokuwa unaendelea akaongezeka mchezaji mwingine ambaye amekuwa ni kipenzi cha watu, Luis Miquissone. Sasa Simba ya mwaka 2020 imekuwa bora kuliko Simba ya mwaka 2019.
19
Ni Simba nyingine tofauti. Sasa hivi watu wanaanza kumuimba Bernard Morrison. Sasa fikiria msimu uliopita walikuwa wanamuimba Luis Miquissone.
Luis Miquissone,
Wakati wanamuimba Luis Miquissone, anaingia Bernard Morrison anaimbwa. Tayari umepata wachezaji wawili ambao hata kama timu ikizidiwa, wao kama wao wana uwezo wa kubadilisha mchezo, wanaweza wakaibeba timu na wanaweza wakabadilisha uelekeo wa mchezo. Kama ukizungumzia mchezo huu unaenda kuzungumza mabadiliko ama athari ambayo ameionyesha Bernard Morrison, na kutokea mchezo wa mwanzo ambao walicheza wa kirafiki ule mpaka kuja kwenye mchezo huu, unaona impact yake anapocheza ndani ya uwanja, kasi yake anakulazimisha kabisa ufanye makosa, utulivu wake, ubora wake.
Bernard Morrison.
Tazama hapo, alikuwa na walinzi, anaingia ndani ya box, anamlazimisha